Wazalendo tumepokea malalamiko mengi sana kutoka kwa wanamafia kwamba serikali haiwasaidii mnapoporwa ardhi yenu na wawekezaji, na nimeelezwa migogoro mingi sana, na mimi kwa kweli ninafadhaika sana kuona kwamba sio Mafia peke yake, bali mkoa mzima wa Pwani migogoro ya ardhi hasa baina ya wawekezaji pamoja na wananchi wanyonge imetamalaki kila kona. Takwimu kutoka Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi zinaonyesha kwamba mkoa wa Pwani ni watatu kwa wingi wa migogoro ya ardhi hapa Tanzania. Lakini Pwani hiyo inao mawaziri wengi sana wanaotoka katika mkoa wa Pwani, na hakuna lolote wanalowasaidia kuhakikisha kwamba wanyonge wa Pwani hawadhulumiwi ardhi zao. Ukienda Kibaha unakuta migogoro ya ardhi imejaa. Ukienda Chalinze unakuta migogoro ya ardhi imejaa. Ukienda Bagamoyo Mapinga ndio siseme, unakuta migogoro ya ardhi imejaa. Na hapa kwenu Mafia migogoro ya ardhi iko tele. Jambo moja ambalo leo nimejulishwa na tumekubaliana chama cha ACT Wazalendo, mgogoro huo tutausimamia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki yao. Ni mgogoro wa shamba la Utumaini, tutausimamia kwa nguvu zote. Wamenieleza wenyeji kwamba mgogoro huo unahusisha wananchi zaidi ya 1500 katika kata tatu za Ndagoni, Bareni na Kipongwe. Uongo kweli? Uongo kweli? Tumeelezwa na wananchi kwamba tangu 2015 serikali ilifuta hati ya umiliki wa shamba la Utumaini, na sio kwamba lilikuwa ni shamba pekee. Mashamba mengi na ardhi nyingi katika mkoa wa Pwani yapatayo 18 umiliki wake ulifutwa kutoka kwa waliokuwa wawekezaji na ulirudishwa kwa wananchi. Hatua ile ya serikali sisi tulidhani kwamba itakuwa ni mwanzo kama alivyoahidi waziri wa ardhi wakati huo, nadhani alikuwa ni ndugu Lukuvi, kwamba wanakijiji katika maeneo yale watamilikishwa ardhi ile ili waendelee kufanya kazi zao kwa amani. Kinyume chake, serikali ya halmashauri ya wilaya ya Mafia na wizara ya ardhi haikufanya lolote lile kuhakikisha kwamba ardhi hii inamilikishwa rasmi kwa wananchi wa Mafia. Na hivi sasa wanafanya ujanja ujanja kutaka kwamba eti ile ardhi irudi kwa mwekezaji. Wanasingizia kwamba eti kulikuwa na kesi mahakamani. Ni kesi gani hiyo ambayo wananchi wa kijiji husika hawakupewa notisi katika kata zote tatu? Kwa sababu kesi hizi ilibidi wanavijiji wapewe notisi, wapewe taarifa kwamba kuna kesi mahakamani, ili wao wakajitetee, waseme kwamba hii ni ardhi yetu, kuna makaburi ya babu zetu ya miaka na miaka, vizazi na vizazi. Wajitetee kwamba hii ni ardhi yetu, tumejenga shule, tazama kuna hospitali, tazama kuna makazi ya watu, kuna mashamba, kuna misikiti, kuna makanisa. Lakini habari ya shamba la Utumaini ni kwamba hakukuwa na kesi hata moja ambayo wanavijiji walipewa taarifa. Lakini saa hizi Wananchi wanaelezwa kwamba ardhi ile eti imerejeshwa kwa mwekezaji. Sasa mimi nawaambia watu wa Mafia, kama walizoea vya kunyonga, vya kuchinja hawaviwezi, sasa hivi tutawashikisha adabu, tutawafundisha kuku anayepaswa kuliwa anyongwi, anachinjwa. Ninawaahidi watu wa Mafia, ninawapa ahadi mbili, na wanisikie ndugu zangu wa shamba la Utumaini. Ahadi yetu ya kwanza, ajenda ya shamba lenu, ajenda ya ardhi yenu itakuwa ni ajenda namba moja ya ACT Wazalendo hapa Mafia. Tutaimba mchana, usiku, asubuhi, hatutonyamaza mpaka wananchi wale wamilikishwe ardhi yao. Kama walidhani hamna mtetezi, wajibuni kwamba ajenda hii imepata wenyewe, tumepata watetezi na watetezi ni ACT Wazalendo. Ahadi ya kwanza. Ahadi ya pili, hatutoishia kupaza sauti. Kama hawatarejesha ardhi hii kwa wananchi na kuwamilikisha rasmi, sisi tutawaburuza mahakamani wawekezaji na watendaji wa serikali wanaoleta ubabaishaji. Na wale wenzangu wa Marine Park walisikie vizuri, mtindo wao wa kila siku wanaongeza maeneo ya hifadhi ya bahari, alafu hawawashirikishi wavuvi. Huo nao ni wizi mkubwa wa ardhi. Kwa watu wa Mafia, tafsiri ya ardhi sio hii tu, pamoja na ardhi ya bahari.